Maneno yote ya nini haya? Makelele wanadhalilisha hivi. Ni huyo nikawa naondoka zangu, nikaenda zangu kwa VIPB. VIPB wakaniingiza. Kabla mechi kuanza, alipokuja Mheshimiwa Rais Magufuli, watu wa usalama wakanifata, wakaniambia rais anataka ukakae VVIP kule. Kwa hiyo toka huko ulipo twende ukakae VVIP. Nikaenda kukaa pale VVIP na nashukuru Mungu, Rais Magufuli pamoja na kupongeza timu zote alirudia rudia kunitaja jina. Wakati mwingine vitu si watu wengi wanavipenda, inaweza kaleta hasadi na nini. Pale unapotajwa unajisikia vizuri, lakini unajua kwa hadhi ya rais wa nchi anakutaja mbele ya watu, mbele ya kadamnasi, inaleta shida kwa baadhi ya wengine. Alirudia rudia kunishukuru, kunipongeza, kunisifu. Hili tukio nilimwambia Kidao na nikamkumbusha siku ile. Na kama nakumbuka, baada ya wiki chache timu ya taifa ilialikwa Ikulu ya nchi, kwenye podium ya Ikulu nikapewa tena maelekezo kupitia kaka yetu Msigwa kwamba rais anataka akusikie useme jambo. Ile heshima ilikuwa kubwa. Nikaongea kwenye podium ya Ikulu mbele ya rais, mbele ya makamu wa rais ambaye ndio rais wa sasa mama yetu Samia, mbele ya waziri mkuu na nchi ikishuhudia. Ikanitengenezea kidogo hali ambayo si sawa. Haji ni nani apewe nafasi ya kuzungumza mbele ya podium ya Ikulu? Hasa lile tukio la pale Benjamin Mkapa nilimwambia katibu mkuu na nikamkumbusha. Tukenda kucheza Iringa, bado nikiwa Simba, tunaenda kukabidhiwa tena kombe. Nadhani Iringa kama sikosea Morogoro, lakini nadhani Iringa. Kukawa kuna shida ya kumpata mgeni rasmi. Mimi kwa juhudi zangu na kwa sababu mimi mtu wa mitandao najua mizunguko ya viongozi, nikaja kugundua aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wakati ule Mheshimiwa Lugola yuko kwenye kanda ya nyanda za juu kusini kwenye ziara za kikazi. Nikajiongeza, nikasema kwa sababu bwana amejipambanua kama mwana Simba, acha nimpigie simu nimuombe awe mgeni rasmi kwenye mechi yetu akabidhiwa kombe. Kampigia Waziri Lugola, Mheshimiwa bwana, sisi tuna mechi ya kukabidhiwa kombe na hivi na hivi, kama una nafasi barua itafuata taratibu, lakini tukuombe uje kuwa mgeni rasmi. Akaniambia sina shaka nakuja. Na ilikuwa kama siku mbili au siku moja kabla ya mechi. Sasa hatujakutana mpaka uwanjani. Na ni kwa sababu mimi sikuwepo pale kwenye eneo la wageni mashuhuri, nilikuwa niko pembeni pembeni huko. Kwa hiyo tendo la wakati wa kukabidhiwa kombe nilipoenda kumsalimia Waziri Lugola ambaye mimi ndio nilimpigia simu, Rais wa TFF, bila kujali tuko VIP tunakabidhiwa kombe, itafuteni hiyo clip. Akaanza kunifokea mbele ya watu mpaka yule Waziri Lugola alishangaa, wewe unafuata nini hapa? Makelele kwa kushauti. Nikajizuia. Siku za furaha zile unajizuia tu. Lakini pia nikamwambia Kidao, nikamwambia katibu, kwa nini rais wako anapenda kunifokea, kunidhalilisha? Mimi baadaye nikaja kugundua nia yake ni kwa sababu mimi nimejenga umaarufu changu kwenye jamii ya wapenzi wa mpira, nimejenga umashuhuri. Kwa hiyo anataka kuonyesha pamoja na kwamba huyu ni mnamuona maarufu, mimi ndio rais wa mpira na naweza nikamfokea mbele ya watu. Anaifanya yani maksudi, kwa sababu sio mara ya kwanza. Na ndio maana nikamwambia katibu, hiki mnachokifanya sicho. Katibu kwa bwana Haji, bwana uwanjani Sheikh Amri Abeid, naomba radhi bwana, unajua pressure ya mechi, msamee basi, wewe kasherekee kombe. Mimi nikashuka nikaenda kuchukua medali zetu na kombe, mambo yakaisha. Usiku akanipigia watu wengi sana wa Coastal, wa TFF. Nakumbuka kuna mmoja alinifuata mpaka hotelini usiku, Bwana Rais Karia kakasirika sana, umepania sana, anasema umemdhalilisha. Nimemdhalilisha mimi au yeye ndio aliyojaribu kunidhalilisha? Huyo bwana kamuombe radhi. Na baada ya ile tukio lile, tukaenda zetu kwenye sherehe waliandaa mkoa pale. Mimi nilikaa dakika chache, nikaanza hotelini, nikasema ngoja nikirudi Dar es Salaam. Siku ya pili tumerudi Dar es Salaam hapa uchovu, tumeingia late hours. Jumatatu nakumbuka tarehe 4 tukakutana mahali. Kulikuwa na msiba, kiongozi mwenzetu mmoja alifiwa, tukakutana hapo. Tukaenda mimi na rais wa Yanga Hersi, tukamuomba radhi kiungwana. Ilitokea tatizo pale, mambo yalikuwa mengi, na wewe ndio ulioanza kuniprovoke, lakini kwa kuwa tu labda imetafsirika mimi nimekujibu, basi kwa heshima yako, kwa ukubwa wako wa umri, kwa nafasi yako, naomba radhi. Akanambia hii haitoshi, nje nyumbani leo leo muombe radhi kwangu official. Hapa tumekutana tu kwenye msiba na tupige picha, na sharti lingine, kesho uzungumze na waandishi wa habari uombe radhi. Alikuwa mtihani. Hebu fikiria, wewe ndio uliotukanwa, sio, sorry, hujatukanwa, wewe ndio ulioambiwa maneno, uliofokewa, lakini unapewa masharti hayo. Kwa sababu mimi dhamira yangu ni football, dhamira yangu ni amani kwenye mpira. Nikaona kwani ukijishusha ukasema msore kwa mtu ambaye hata kama hujamkosea, as long as ni mkubwa kwako, na lose nini? Liko wapi kaburi la mtu aliyekufa kwa sababu ameomba radhi hata kama hajakosea? Yupo wapi mgonjwa katika hospitali yoyote duniani ambaye kalazwa kwa kuwa tu kaomba radhi kwa mtu ambaye hajamkosea? Kwangu ilikuwa ni kitu cha kiungwana. Akasema okay. Usiku ule mimi na Hersi ile picha nilipost, tukenda, mwanae ndiye aliyetupiga picha. Ile picha akapiga mtoto wake na mkewe akaja, nika mama, imetokea tatizo juzi kidogo, basi asema mimi sina yule mama muungwana, sasa mimi sina shida, asante mwanangu, shukrani. Tukamaliza, tukawa tumejua lile jambo limeisha. Siku ya pili nalitoa barua ya kupelekwa kamati ya maadili pale uwanjani. Kwanza wakati mechi imeisha, mimi wakati huo ndo naongea na katibu mkuu, nimerudi na mkuta wa bwana kasimama, kukawa na kajimzozo mzozo hivi, lakini kwa kama mita 5-10 kutoka. Unajua nini kilichotokea ndugu zangu? Mnafahamu Rais Karia alitamka maneno gani? Ndugu zangu, tunadhalilisha watu kwa kutafuta utukufu, huku wanaotafuta utukufu wanadhalilisha wenzao. Rais Karia aliongea maneno ambayo kinywa changu na kawaambia watu wote pale wakuwepo, hususan watu wa Yanga, kinywa changu kuyatamka ni aibu, ni aibu kwamba ile mechi ilikuwa ngumu sana, Yanga walipambana sana. Kwa hiyo watu wa Yanga, viongozi wa Yanga wote pale walipo, kwenye nguo zao za ndani, hakutamka hivyo, yeye katamka direct, kumejaa kinyesi, na katamka pia hilo direct. Mtali tafsida, mtaelewa. Watu wote na viongozi wapo, mashahidi wapo, katamka hilo pale hadharani, hadharani, hakutamkia kwa mtu mmoja, hadharani, public. Sikuyasema siku ile nilipokuja kuomba radhi, nilitaka nionyeshe Uungwana ni kitu gani? Nitaka nionyeshe public football ni fair game anywhere. Lakini yakapita hayo. Mlisikia clip zilitoka immediately baada ya tukio zikimshutumu rais kwa kuongea maneno ya dhihaka na kejeli na matusi kwa watu wa Young Africans, wakiwemo viongozi wa serikali. Uzuri wake hili jambo ni rahisi sana kwa serikali yetu. Mashahidi wenyewe ni viongozi wa serikali. Mashahidi wenyewe ni mamia ya wageni mashuhuri waliokuwepo pale uwanjani. Haihitaji hata nguvu. Kwa sababu wao wana kamati sema lazima. Wakaniita kwenye kikao cha kamati ya maadili. Nikenda na wanasheria wangu, tukafika pale, wanasheria wangu wakasema kujadili, wakasema hatuwezi, tuna TFF wana mamlaka, secretariat ina mamlaka. Kaambia haiwezekani. Wakabishana kisheria pale, kwa sababu wakaamua wao kamati, wakasema tunalitupilia mbali, wakaweka pingamizi la pili, wakawambia kwa mujibu wa sheria za nchi kanuni hii haijasajiliwa. Wakasema basi tunatoa siku kadhaa mpaka tarehe 20 nadhani walisema tutasikiliza pingamizi hili, lakini na siku hiyo hiyo tutasikiliza kesi ya msingi. Wanasheria wakaambia mtawezaje siku hiyo hiyo? Yaani pingamizi hili hamjatupa hukumu yake, mnawezaje kusema kesi itasikilizwa siku hiyo? Je, kama pingamizi letu litapita? Wakasema hiyo sio jukumu lenu, sisi siku hiyo hiyo tutasikiliza kesi. Nitakuja baadaye hapa kwenye swala hili la kanuni, lakini nataka kueleza mchakato ulivyokuwa. Mungu hakuniamsha vizuri sana kiafya wiki iliyopita. Sio mbaya sana, lakini sikuwa vizuri, sikuwa stable. Na kama mnakumbuka press yangu ya mwisho nilofanya pale Salamanda, niliomba kidogo kuwe na utulivu zaidi, kwa sababu nikamwambia sauti yangu haiko vizuri, mafua na nini. Na kweli nilibanwa kwa kweli last week. Jumatatu sikulala vizuri. Jumanne asubuhi nikaamkia Temeke, ambapo mnafahamu baba yangu anaishi huko. Lakini hali njiani ilikuwa mbaya kweli. Nilikuwa kule sema ngoja niende hospitali. Niko Temeke basi acha niende hospitali. Kafika Temeke hospitali, daktari wakanipima, wakasema mzee, wewe bana huna malaria, huna typhoid, mafua tu yamekubana na kifua, lakini inaonekana una uchovu sana kwenye mwili wako, inawezekana upumziki, tukuandikia idea ya kupumzika ya siku 3 na kutofanya kazi ngumu kwa muda wa kama siku 5-6 hivi. Atakupa painkiller hapa na dawa za kulala. Sasa mimi leo nina kesi, nimeitwa TFF. Akasema sawa, pelekee hii, sisi tungekushauri kwa mujibu wa utaalamu wetu upate mapumziko. Nikawapigia mawakili wangu nikawapelekea, wakaiwasilisha document halali ya hospitali ya Temeke. Unajua what has happened? Hiyo waliwasilisha kabla ya kesi yenyewe. Wakati huo washatupa ile pingamizi letu. Wakasema pingamizi hilo sio halali kwa sababu kinachotakiwa kisajiliwe ni katiba tu.
Na hata kwenye maelezo yake mlimsikia mwenyekiti anasema kanuni hazipaswi kusajiliwa kila mwaka. Yaani kwamba TFF wanayo nguvu ya kwamba kila mwaka kutengeneza kanuni za hata kuonea watu na kudhulumu watu, alafu zisajiliwe na msajili wala baraza. Wamejipa hiyo nguvu kwamba mnaweza mkatengeneza kanuni hata za kunyonga watu hivi, lakini kwa sababu mnasema nyinyi hazitakiwi usajiliwe, ni halali, wakati sheria ya nchi, na mkenda kwenye ofisi za baraza pale kwa msajili, bango lile nje pale National Assembly naliona linasema kabisa kuepuka migogoro lazima msajili katiba zenu na kanuni, tena wanazitaja very clear za maadili, nidhamu, uchaguzi, sheria ya nchi. Baraza liko kwa mujibu wa sheria ya nchi ya mwaka 67. Lakini juzi mwenyekiti anakuwa mbwembwe kabisa, anasema hatuwajibiki kusajili na kanuni, na wakakataa, wakatupa ile pingamizi na hii barua wakasema hatuitambui. Haji anakaa Masaki, hoja yao waliowaambia mawakili, hana hadhi ya kutibiwa Temeke Hospital. Can you imagine? Can you imagine? Yaani mimi nina hadhi gani mimi? Mimi mtoto wa Uswahilini unaniambia sina hadhi ya kutibiwa Temeke hospitali? Wanaotibiwa pale kina nani, mimi nani? Atoka hospitali zote huko. Wanasahau hata mzee wangu anakaa Temeke. Na wanasahau mimi ni Mtanzania wa kawaida. Kama viongozi wakubwa kabisa. Niliona hata mama yetu mke wa rais aliyopita alitibiwa sio Haji pale. Ni nani?